Mara hii tunakutana mtazamaji, wakati ambapo tunaelekea katika maadhimisho ya takriban mwaka mmoja wa Rais Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa awamu ya sita tangu alipoingia madarakani mwezi Machi mwaka jana wa 2021. Jina langu ni Hemed Mohamed, piga picha ni Agustino Bulegea. Leo hii mtazamaji, katika taarifa hii tutakuletea ziara ya kamati ya bunge ya bajeti ambayo leo hii imetembelea shirika la reli Tanzania TRC pamoja na mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa SGR kipande cha Dar es Salaam mpaka Morogoro, akitembelea jengo la stesheni ya Dar es Salaam na eneo la katikati hapa mpaka kufikia stesheni ya Soga. Tuanzie hapa Dar es Salaam kilomita 0 ambapo walipokelewa na mkurugenzi mkuu wa shirika la reli Tanzania TRC akiwa pia na mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya shirika la reli Tanzania TRC pamoja na management ya shirika, lakini pia alikuwepo hapa Mheshimiwa Naibu Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi Mheshimiwa Atupele Mwakibete. Karibu sana mtazamaji.
Tiketi hii ndiyo floor ya pale station.
Kuna sarafu za kuweka ambazo tunazitumia mpaka sasa hivi. Kwa hiyo unaweza ukaweka sarafu zako hapa, ticket ukaprint, bado ukaendelea. Na tutaweka hizi mashine ziko nyingi tu ambazo ziko programmed, lakini vile vile mtu ataweza kukata ticket kwenye simu yake kwenye kiganja. Mheshimiwa alituongezea hapo kwamba actually hata zile simu ambazo sio za smartphone kuna namna watu wa teknolojia wanaweza kufanya bado ukaweza kukata ticket.
Na mtazamaji, tumerejea tena na bado tunaendelea na taarifa yetu kuhusiana na ziara ya kamati ya bunge ya bajeti ambayo hii imetembelea mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa SGR kipande cha Dar es Salaam mpaka Morogoro, akitembelea stesheni ya Dar es Salaam na kutembelea mradi kuelekea stesheni ya Soga. Mtazamaji, mara baada ya kutamatisha ziara hii tulipata nafasi ya kuzungumza na mkurugenzi mkuu wa shirika la reli Tanzania TRC ndugu Masanja Kungu Kadogosa ambaye alizungumzia ziara hii na tija yake kwa mradi na shirika.
Kwanza tuishukuru sana kamati yetu ya bajeti kuja kututembelea. Unajua kamati ya sasa hivi tuko kwenye harakati za kutengeneza bajeti. Kwa hiyo kamati inapokuja hivi inajionea kazi, inakuwa ni rahisi sana kuelezea kwa sababu wameshaona kama kuna jambo linaendelea. Kwa hiyo sisi tunawashukuru sana kwa muda walioutenga. Ujenzi unaendelea vizuri sana kama mlivyoona. Tuko zaidi ya asilimia 95.32, tuko hatua ya mwisho. Sehemu kubwa tatu tu ambazo zimebakia za ujenzi ambao ni ujenzi hasa ile ya kuingia bandarini, inaitwa port link, lakini vile kuna sehemu kama tatu pale Vingunguti inatakiwa na overpass, lakini pale Nyerere uwanja wetu wa airport pale kuna overpass na Banana kuna overpass. Huo ndio ujenzi mkubwa. Sehemu zingine ni za kumalizia tu.
Naam, mtazamaji wa TRC Reli TV, ni mkurugenzi mkuu wa shirika la reli Tanzania ndugu Masanja Kungu Kadogosa akizungumza kuhusiana na ziara hii ya kamati ya bunge ya bajeti ambayo leo hii imetembelea mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa ya SGR kipande cha Dar es Salaam mpaka Morogoro. Tuelekee sasa upande wa serikali ambapo alikuwepo hapa Mheshimiwa Naibu Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi Mheshimiwa Atupele Mwakibete ambaye naye alipata nafasi ya kuzungumza kuhusiana na ziara hii lakini kwa upande wa serikali.
Tumeshukuru kuwapokea kamati ya kudumu ya bunge ya bajeti imetutembelea kwenye shirika letu la reli nchini. Wameanza ukaguzi kuanzia pale station ya Dar es Salaam mpaka hapa station ya Soga, na wameridhika namna ambavyo serikali imewekeza, na nimpongeza sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ambaye ameendelea kutafuta fedha katika uwekezaji kuhakikisha kwamba reli yetu nchini hususan ya standard gauge inakamilika. Na nimpongeze zaidi kwa sababu ni fedha nyingi ambazo zimewekezwa na serikali yake, na zaidi ya trilioni 7 zimeshalipa kwa kandarasi na hakuna mkandarasi anayedai, lakini pia ni zaidi ya trilioni 14.5 ambazo tumeingia mikataba mbalimbali na katika vipande kama alivyosema DG. Na kwa msingi huo ninaamini katika bunge la bajeti lijalo, na nia ya Mheshimiwa Rais ni kuhakikisha kwamba hii miradi inatekelezeka kwa wakati. Kwa ninaamini tukienda kuomba fedha bungeni na bunge litatuidhinishia ili Watanzania wapate huduma bora na hatimaye maisha ya kila mmoja yawe bora zaidi.
Na mtazamaji, tunaendelea na taarifa yetu na umemsikiliza hapo Mheshimiwa Atupele Mwakibete, naibu waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, ambaye kwa kipindi cha hivi karibuni hii inakuwa mara yake ya pili kutembelea shirika la reli Tanzania TRC na mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa SGR, lakini mara ya tatu tangu alipoteuliwa kuwa naibu waziri wa Ujenzi na Uchukuzi.
Tugeukie sasa upande wa kamati, mtazamaji, ambapo tumezungumza na mwenyekiti wa kamati ya bunge ya bajeti Mheshimiwa Daniel Sillo ambaye amezungumza kuhusiana na lengo la ziara, lakini pia vile vile jambo ambalo wanaondoka nalo wao kama kamati ya bunge ya bajeti kutokana na kile ambacho wamekishuhudia katika mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa SGR Dar es Salaam mpaka Morogoro. Lakini zaidi ya hapo anazungumza kwa jinsi ambavyo yeye mwenyewe binafsi amejionea kazi ambayo imefanyika katika mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa SGR na namna ambavyo ameridhishwa kwa kiasi cha kazi iliyofanyika mpaka sasa.
Lengo kubwa la ziara hii ya kamati ya bunge ya bajeti ni kutembelea miradi mingi ya kimkakati. Kama ulivyoona jana, tumeanzia kule Wizara ya Nishati kwa maana ya kutembelea mitambo inayozalisha umeme ya Ubungo 1, Kinyerezi 1 na 2. Lakini leo ni mwendelezo wa ziara hii katika kuangalia miradi hii ya kimkakati ambayo serikali imetenga fedha nyingi sana kwa ajili ya kuijenga. Kwa mfano leo mradi huu mkubwa wa SGR ambao kwa hiyo kubwa kama nilivyosema ni kwamba ni kuangalia miradi yake mkakati ambayo serikali imepeleka fedha, na sisi kama kamati ya bajeti tuone fedha zilizotengwa kama zimefanya kazi iliyokusudiwa. Na kwa kweli tumeona kazi nzuri imefanyika sana katika ujenzi wa miradi huu ya SGR kutoka Dar es Salaam mpaka Morogoro kilomita 300 umekamilika kwa asilimia 95.3, na lot zingine za Makutupora Dodoma, lakini pia umeanza ile lot ya nyingine kutoka Makutupora mpaka Tabora na Isaka Mwanza, kazi inakwenda vizuri. Lakini leo tumejionea hii hasa kuanzia Dar es Salaam na tumefika hapa eneo la Soga kwenye station hii, tumeona kazi kubwa sana imefanyika. Tunaipongeza serikali ya CCM chini ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kazi nzuri sana kuendelea na ujenzi huu wa SGR. Lakini pia tupongeze na wizara hii ya ujenzi na uchukuzi kwa kazi hiyo waisimamia kazi hii, lakini wenzetu pia TRC wamefanya kazi nzuri sana.
25. Hizo ndizo zinaunganishwa na treni yetu. Treni yetu ina mkongo kama vile wa tembo. Hiyo utaungana na waya ambao unaitwa catenary contact wire. Huo waya unaenda safari nzima kilomita kama ni 200. Kwa hiyo waya unaendelea mpaka Morogoro mpaka Dar es Salaam, uliopata umeme katika KV 25. Na ule mkongo hauachi hata sekunde moja kuungana na ule waya wa umeme, kwa sababu nimesema ni nyumba inayotembea, ni lazima ipate umeme ambao upo katika njia nzima, na ule mkongo ukiwa umeshikana katika hiyo contact wire ambayo tumeitaja.
Na mtazamaji wa TRC Reli TV, ndivyo ambavyo tunatamatisha taarifa hii kuhusiana na ziara ya kamati ya bunge ya bajeti ambayo imetembelea leo hii mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa ya SGR kipande cha Dar es Salaam mpaka Morogoro, akitembelea umbali wa kilomita 50 hivi kutokea stesheni ya Dar es Salaam pale kilomita 0 mpaka hapa Soga. Jina langu ni Hemed Mohamed, piga picha ni Agustino Bulegea kutoka hapa Soga. Tunasema kazi iendelee mtazamaji, asante kwa sasa.